Karibu kwenye darasa la leo, na leo tuna mada inayosema hivi: namna ya kuweza kumfanya msichana yeyote akupe namba ya simu kirahisi tu. Inawezekana kuna msichana huwa unampenda, lakini sasa unakuwa unashindwa nianzeje mpaka anipe namba ya simu. Kumbuka namba ya simu ndo connection muhimu ambayo itakufanya uweze kuongea, kuzidisha mahusiano na mwanamke na kumfanya akuelewe, kwa sababu ni ngumu sana kwa dunia sasa hivi ambayo ina population kubwa sana kuweza kumface mtu na kujua anaishi wapi au anapatikanaje na kutengeneza ule ukaribu wa ndani kama hauna mawasiliano yake, hususan namba ya simu. Unaweza uwe unafahamu mtandao wake wa kijamii, unaweza uwe unafahamu email yake, lakini namba ya simu ndo effective way ya kumpata msichana yeyote. Kwa hiyo sasa leo nataka nikufundishe hatua tatu hizi, ukiweza kuzingatia na kuzifanyia kazi, hakuna msichana yeyote atakaye kunyima namba ya simu yeyote tu unayemhitaji hapa duniani. Namna ya kwanza kabisa au kitu cha kwanza kabisa cha kufanya ni kuanzisha mazungumzo naye. Kwenye kuanzisha mazungumzo naye, kwanza zingatia vitu gani? Cha kwanza kabisa ni kujitambulisha wewe ni nani mwanzoni mwa mazungumzo. Labda useme mimi ni fulani, mcheza mpira au mwana nini. Weka na kadude kako unako kafanya. Lakini pia hapo hapo lazima uzingatie mazungumzo yako. Lazima uepuke kukosea kosea, kutaja maneno ya ovyo ovyo, yani upangilie maneno yako yawe mazuri na ya kuvutia. Lakini pia muulize maswali pale pale ambayo yatakuwa yanahitaji majibu. Usimuulize hivi wewe unacheza mpira wa kikapu, mwambie unacheza mpira gani, au wewe unafanya nini, unasomea nini, kuliko hivi wewe unasomea hisabati. Anaweza kwambia ndio. Kwa hiyo lazima umuulize maswali yanayohitaji majibu. Lakini pale lazima uanzishe utani ambao utakuonesha kwamba yes, uko interested na huyo msichana. Lakini pia kama una kastori kazuri kuhusu maisha yako ya utotoni pale, mjazie pale, kwa sababu story huwa ni nzuri na zinaamsha hisia na connection kwa mwanamke, na anapenda kwa sababu atafurahi, aanze kushangaa shangaa. Lakini pale pale lazima uwe jasiri. Muoneshe ujasiri wa hali ya juu. Hata kama ulikuwa unatetemeka, unaogopa ogopa wanawake, unahisi oh my god what is this, lakini mjaribu kuwa jasiri kwa siku hiyo, na nakwambia utapray the game na lazima akubali. Lakini pia hatua ya pili, muombe namba ya simu. Sasa kwenye kuomba process ya kutaka, sasa process ya kuomba namba ya simu, fanya haya, zingatia haya. Kwanza, anzisha mada nzuri itakayoongeza nafasi yako ya kuomba namba ya simu. Usianzie from nowhere useme basi nipe namba yako. Lazima uwe na sababu na yawepo mazungumzo ambayo sasa yanatengeneza yale mazingira ya akupe namba ya simu. Lakini pale lazima ujaribu kuweka ombi lako mle katikati mwa mazungumzo. Usije ukasubiri mazungumzo yameisha alafu ndo unaomba namba ya simu. Hiyo haito make sense na atakuja akukatalie. Lakini ikiwepo katikati, labda mlikuwa mnapigia story fulani fulani, labda tungekuja tukatoka au tukaenda sehemu fulani au tukanini tukaja tukazungumza. Sasa hapo ndo unao uwezo wa kumchomekea ule uhitaji wako. Lakini jaribu kuweka ombi lako la namba pale tu na umtengenezee mazingira ya kuja kudate au kukutana siku fulani. Kwa hiyo unatengeneza mazingira ya kuja kuonana au kuzungumza kitu fulani, na hapo ndo umwekee ombi lako ili aone kuna sababu fulani ya kuchukua namba yake. Lakini onyesha uhitaji wa namba yake hususani kwa kutafuta mazingira au kumpa sehemu ya kuweza kuondoa. Hii ina maana gani? Kwamba una uwezo wa kutengeneza mazingira, either wewe uwe wa kwanza kumpa namba ya simu, au yeye au wa kwanza kukupa namba ya simu, au kumuomba kwamba kama vipi, kwa nini asikupe namba ya simu kama wewe uko indirect, hutaki kumwambia moja kwa moja. Kwa haya mazingira yote yatakufaa ili uweze kupata namba ya simu. Lakini nakushauri kwamba ile ya kumpa ili ajaze namba ya simu au akutajie namba ya simu ujaze, hiyo ni effective, kwa sababu usipokuwa makini unaweza uache umemwachia namba yako alafu aende asikutafute, ije iwe ni tatizo, uanze kusumbuka tena kupata namba yake. Lakini unapomlazimisha au unapotengeneza mazingira akuwekee namba ukampa simu, Hiyo itakuwa nzuri. Sasa hatua ya tatu ambayo sasa ni kupata yale majibu. Je, namba amekupa au hajakupa? Hapo process iko vipi? Kwanza kwenye kujaribu kwenye majibu chanya ya pale kwenye kupokea ile namba ya simu, kwanza mpatie simu yako hapo hapo ili ajaze namba yake. Hiyo ni process ya kwanza. Lakini ya pili, kama vipi unaweza kumpa hapo kwanza ina maana umempatia simu. Sasa ukishampatia simu akishakujazia ile namba, hapo hapo mtumie ujumbe kwamba ni fulani bin fulani, mcheza mpira au mfanya nini au mwimbaji basi, au yule fulani bin fulani ambaye huwa ni tuseme mroa aidiana kudate labda siku ya Jumapili, full stop. Lakini pia ukishamaliza kupata ile namba ukamtumia huo ujumbe mfupi, ina maana utakusaidia kwa kiasi kikubwa na yeye aweze kuchukua namba yako. Lakini sasa angalizo, pale inapotokea akakunyima namba ya simu, usimdharau wala kukasirika kwa sababu amekunyima namba. Ila unachotakiwa kufanya, unaweza haya, hamna tatizo. Nadhani mazungumzo yetu au tuseme mazungumzo yetu ya leo yalikuwa mazuri sana. Kwa mimi nikutakie siku njema au nikutakie usiku mwema au nikutakie mchana mwema. Na hii itakusaidia kwamba uwe umeacha mazingira rafiki kwake na uje ujaribu mara ya pili. Kumbuka wanawake wengine sio siku moja kwamba unashangaa unamwomba namba ya simu anakupatia, lakini kadri anavyozidi kuzoea zaidi na wewe kuonesha ile interest kwake, ndio unashangaa anakuja anakupatia siku nyingine. Asante sana kwa kuangalia. Naitwa Johannes John. Usisahau. Asante sana.